Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, awamu nyingine na siku nyingine mpya na wakati mwingine ambao Mungu ametupa tukapate kusikia kutoka kwake. Naamini ya kwamba Mungu ametembea pamoja na wewe. Tuna kila sababu la kushukuru wakati wa matatizo, wakati hamna tatizo, wakati tunafurahi, wakati tunahuzunika, na kila nyakati zote kushukuru huyu Mungu kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka na ni Mungu ambaye anatupenda na anatembea pamoja na sisi. Manyunyu ya Baraka ambayo inakukujia kila siku na kualika tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa mtumishi wake tukapate kusikia kutoka kwake, nikiamini ya kwamba Mungu atakunenea jambo katika nafsi yako. Wewe unayekufa moyo, nakwambia hivi ya kwamba usife moyo. Yesu yu pamoja na sisi. Yesu atatembea pamoja na sisi na Yesu atatupigania. Karibu tukapate kusikia kwa Mungu jinsi ambavyo alikuwa anaandaa siku ya leo. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja.
Basi mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka katika stesheni yetu ya Undugu ambayo inazidi kupenda na kuunganisha watu wote kila mahali. Asubuhi ya leo ningependa kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ujambo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa siku ya leo, nashukuru kwa asubuhi njema ambayo Bwana ametupa ili tuzidi kutumika katika kazi yake. Jina ni Reverend Kiamba Mwalimu EKIC Manza pale Machakos, na nashukuru Mungu kwa nafasi ya leo, nafasi hii ambayo Mungu ametupa ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Ningependa tuombe ni kwa ajili ya wazo la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tena asubuhi njema. Asante kwa ulinzi wako usiku wote, asante kwa kutupa kibali na hata kutuonea huruma Mwenyezi Mungu na kutupa nafasi hii ili tuweze kujumuika pamoja na mtazamaji mpendwa ya Mwenyezi Mungu. Tuombe baraka zako uzidi kunena nasi, tuzidi kusikia sauti yako ili tuweze kuenenda katika njia zako ya Mwenyezi Mungu. Enenda ukatubarikia neno lako asubuhi ya leo na wacha mapenzi yako yazidi kutendeka. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Somo la asubuhi ya leo tulipata katika kitabu hicho cha Injili ya Mathayo sura ni ya 6 mstari huo wa kwanza hadi wa 4. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi huo wa 4. Na hivi ndivyo neno la Mungu linasema: Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige pamba mbele yako, kama wanafiki wanavyofanya katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako atoaye kwa siri atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kuu ambalo tunaenda kujifundisha asubuhi njema na asubuhi ya leo ni kwamba ni hotuba ya Yesu, ama kile tunasema the Sermon on the Mount, hotuba ya Yesu mlimani. Na tunaona ya kwamba katika hotuba hii ya Yesu, katika maneno yake ni kana kwamba Yesu halazimishi wala hafundishi njia ya kuanza, hali za kupeana, hali za kuomba ama hali za kufunga. Si ati anafundisha ama analazimisha waaminio, lakini kile Yesu anasema katika hotuba yake na kile anasisitiza ni kwamba anatupa sisi waaminio wakati mwema ili tuweze kuwajibika katika mambo haya, tuweze kuwajibika kama Wakristo, tuweze kuwajibika katika hali za kupeana, katika hali za kutoa, katika hali za kuomba na pia katika hali za kufunga. Yesu anaelezea kwamba tunahitaji kuwa na njia sawa wakati tunapofanya mazoezi haya ya kidini. Na ukiangalia hotuba ya Yesu ni kwamba kile inalenga ni ule uhusiano wetu na Mungu, kiasi ya kwamba anatutayarishia ufalme wa Mungu katika hali ya kuandaa ama kufanya mazoezi kama haya. Katika mstari wa kwanza tunaona ya kwamba Yesu anajumuisha lengo la hotuba lake, na lengo lake kwanza ni kwamba ukifanya jambo lolote lile, ukifanya kitu chochote kile, iwe ni kupeana, iwe ni kutoa, iwe ni kuomba ama ni kufunga, lengo lako liwe ni kwamba unataka kuonyesha utakatifu wako mbele za Mungu.
Kuonyesha utakatifu wako mbele za Mungu, bali sio kwa umati ama bali sio kwa wale ambao wanakusikiza. Yesu anaongea jambo kuu kuhusu wanafiki, na wakati wa Yesu ama nyakati hizo wanafiki walikuwa wengi, na kwa leo pia tunao wanafiki katikati yetu ambao ningesema kweli ni kama waingizaji. Kwa sababu gani? Wana ule uungu wa uongo. Uungu wa uongo kwa sababu gani? Kwamba kile wanachofanya na kile wanachosema kiko tofauti na kilicho ndani yao. Ni sawa na kuambiwa kwamba tumeambiwa kwamba tusipige panda, tusipige tarumbeta mbele ya watu. Kwangu nafikiri hii huenda kwa mawazo ya mwanadamu huenda tukaona ni kana kwamba ni utani, kwa maana sioni jinsi gani kabla hujatoa sadaka unapiga ile panda ama unapiga ile tarumbeta ili uweze kuwajulisha watu ya kwamba wakati umefikia upate kutoa. Bali hii katika hali ya kutamka maneno haya ni kwamba Yesu kuna kile anataka kusisitiza, kuna onyo fulani. Na haya mambo ya kupiga tarumbeta ama kupiga panda tunapofanya mazoezi haya ni sawa na kana kwamba mkono wetu usijue mkono mwingine wafanyaje, ama kule kusimama kwenye njia panda na kutangaza jinsi ambavyo tunafanya matendo yetu. Wacha niseme ya kwamba wakati mwingine sisi kama wanadamu, japokuwa hutachukua hiyo tarumbeta upige, japokuwa hutachukua hiyo panda upige, lakini wakati mwingi tutatamka maneno mbele ya wale ambao tunapewa huduma, wale ambao tunawahudumia, tunatoa maneno mengine kana kwamba tunataka kuonyesha umuhimu wetu na kuonyesha mamlaka tuliyo nayo. Bali Yesu hapa kuna jambo anataka kusisitiza kwamba onyo anayotupa ni nia yako, lengo lako la kutoa na kufanya mambo kama hayo iwe tofauti na walimwengu. Ukarimu ama utoaji, ningependa kusema kwamba ni mwema na ni mzuri, lakini haufai kama lengo lake ni kushawishi watu. Kama unatoa ushawishi umati, basi haifai. Kama unapeana ili uweze kushawishi umati ama halaiki ya watu, mbali haifai. Na kwa upande ule mwingine pia, sala sio sala, ombi sio ombi, ama maombi sio maombi. Kama wanaoomba, kama wanaotoa ile sala wanatafuta kusifiwa kwa sababu wanao matamshi mazuri katika maombezi yao, ama wana mpangilio mwema wa zile haja ambazo tunawakilisha mbele za Mungu, na wanataka watu waseme vizuri jinsi wanavyokuwa na matamshi mema. Lakini na Yesu anasisitiza nini? Baada ya kufanya haya na badala ya kufanya hayo, tutafute uaminifu wa maongezi yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutafuta kushawishiwa na kusifiwa na wanadamu ama kusifiwa na wanaokusikiza, bali katika hali ya kuomba, katika hali ya kutoa ile sala, wacha sisi tunaofanya hayo, sisi tunaowajibika, tutafute uaminifu wa maongezi yetu na Mungu. Kwa hivyo tunasema nini asubuhi ya leo mpendwa? Lolote unalolifanya, fanya kwa kana kwamba hakuna anayekusikiza, hakuna anayekuona, hakuna anayekutazama, kwa maana haya ndiyo maneno ya Yesu. Fanya kana kwamba unafanya kwa sababu ya Mungu. Tumika kwa sababu unatumika kwa Mungu. Tumikia watu wa Mungu kana kwamba unamtumikia Mungu. Basi twapaswa kufanya aje hadharani? Twapaswa kupeana kwa njia ipi katikati ya halaiki ya watu? Twapaswa kufanya nini wakati tunahitaji kutoa? Wakati tunahitaji kuomba, wakati tunahitaji kufunga, twapaswa kufanya nini hadharani? Suluhu ipo, jawabu lipo, na jawabu lililo bora ndio hiyo Yesu anaisema katika hotuba yake. Jawabu ni nini? Nia yako ya kupeana ni nini? Lengo lako la kupeana ni nini? Yesu akasema nini? Kwamba nuru yetu ipate kung'aa mbele za watu, ili matendo yetu mema wakiwaona waweze kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba nuru ulio nayo ya kupeana, nuru ulio nayo ya kutoa, nuru ulio nayo ya kuomba na kufunga, wacha ing'ae, wacha ing'ae mbele ya watu, waone matendo yako mema, waone roho yako safi na wapate kumtukuza Mungu kwa hilo. Jambo kuu hapa ni nini katika maongezi ya Yesu, katika hotuba ya Yesu? Jambo kuu ni kwamba nia yako na lengo lako liwe sawa.
Sio kutafuta sifa kwa mwanadamu, bali ni kutafuta kutukua Mungu apate kutukuzwa katika jambo unalolifanya. Maana yake ni nini? Yale mazoezi yetu ya kidini, iwe ni kutoa na kupeana, iwe ni kuomba, iwe ni kufunga, tuyafanye kwa roho safi, tufanye kwa njia iliyo sawa, si kwa madhumuni ya kujipendekeza kwa watu, sio kwa madhumuni ya kutafuta sifa kwa watu, bali jina la Bwana lipate kusifiwa. Usiyafanye ili uonekane na jicho ya mwanadamu. Usipeane ili uonekane na jicho ya mwanadamu. Usitoe ili uonekane na jicho la mwanadamu akupe sifa, bali tafuta kutukuka kwa Mungu. Tasema nini? Jambo lolote ulifanyalo, jambo lolote ulifanyalo katika hali za kutoa, katika hali za kupeana, katika hali za kuomba na kufunga, iwe ni kutoa chakula kwa wenye njaa, iwe ni kuwapa maji walio na kiu, iwe ni kuwakaribisha wageni, iwe ni kuwafunika walio uchi, iwe ni kuwajali wagonjwa, iwe ni kuwatembelea wafungwa. Maneno ya Yesu, nia yako ni nini? Lengo lako ni nini? Wacha watu waone wema wako, wacha watu waone wema wako, wacha nuru yako ipate kuonekana, ili watu waweze kumtukuza Mungu, na kwa wakati wake Mungu atakulipa, kwa wakati wake Mungu atakujalia. Tunao Wakristo wengi katikati yetu na wengi ambao wametutangulia, waliotafuta kumtumikia Mungu katikati ya watu wake, na matendo yote yaiga, matendo yote yaona, matendo yote yanena. Na tunao wengi tunaowasoma, tunaowasikia hata wa leo, wengine waliaga, wengine bado wapo, lakini hata kama waliaga, matendo yote waona, kwa maana walitafuta kumtumikia Mungu katikati ya watu wake, na matendo yao tukawasikia, matendo yao tukawaona. Tunayo Wesley, tunayo Calvin, tunayo Luther, na pia tunayo mama wetu Mother Teresa, ambao matendo yetu na wengi wengine ambao tunawajua na wamo katikati yetu siku ya leo. Malengo yao na nia yao ni kumtumikia Mungu katikati ya watu wake, na matendo yao ni shauri mdhahiri, matendo yao yanaonekana. Sio shida si kupeana, shida si kutoa, shida si kupeana kile tulicho nacho, shida si kutoa huduma, bali shida ni kupokea sifa na maneno mema kwa watu, bila kutafuta sifa za Bwana. Shida si kupokea sifa, acha niseme kwamba shida, kwa maana watu wataongea, sio kutafuta sifa, shida sio kutafuta maneno mema, bali kula kutafuta hizo sifa ndiyo shida. Kula kutafuta watu watasema nini ndiyo shida. Ile nia yako, ile lengo lako. Tutasema nini asubuhi ya leo wapendwa? Tumebarikiwa kwa mambo mengi. Unaweza kutoa msaada wowote, iwe ni kuonya watu, ile counseling, iwe ni kutoa msaada wowote ule kwa vyote ulivyo navyo, iwe ni ile nuru ya kutaka kutenda wema. Nia yako na lengo lako ni nini? Tafuta kumtumikia Mungu katikati ya watu wake kwa vyovyote vile, lakini usitafute sifa, usitafute maneno kwa watu. Wacha sifa zije, wacha maneno ya kufuate, ni kwa sababu umetenda mema. Tasemaje? Tutafute jinsi ya kubarikiwa na Mungu asubuhi ya leo. Tutafute jinsi ya kubarikiwa na Mungu. Tusitafute sifa za watu ili tuweze kuepuka ghadhabu ya Mungu. Na bila shaka hicho ambacho tumepanda kwa kuwahudumia watu wa Mungu, hicho ambacho hiyo mbegu ambayo umepanda kwa kuwafikia watu wa Mungu, hakika utapata kuvuna kwa wakati wa Mungu. Mungu atakujalia na Mungu atakusaidia. Kwa hivyo maneno ya Mungu asubuhi ya leo yanatupa changamoto kwamba tunapotoa, tunapofanya mazoezi haya ya dini, ni kutoa, ni kupeana, ni kuwaombea watu, fanya kwa njia iliyo sawa, kutafuta kubarikiwa na Mungu. Wacha matendo yako yaonekane, usitafute watu watasema nini, usitafute sifa kwa watu. Tuchunge tusiwe wanafiki, tuwafanye wote kwa roho iliyo safi, moyo ulio safi, na hakika hicho tunachokipanda, hata kama itachukua muda gani, siku itafika na Mungu ataweza kukulipia. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Tupate na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo. Kwa kweli una kila sababu la kutuleta kwa pamoja Upate kutuonya, upate kutuelekeza na upate kutusaidia Mwenyezi Mungu, ili kila wakati tupate kujioji. Tashukuru Mungu wetu kwa sababu katika hotuba yako asubuhi ya leo Mungu tumeweza kusema mengi, na kwa mara nyingi Mungu wetu unapotubariki tunatoa, tunapeana. Pia tuna ile nuru na kile kipawa cha kuwaombea na hata kufunga Mungu wetu. Lakini mara nyingi watu tunapotoka Mwenyezi Mungu kutafuta sifa kwa wanadamu. Mungu tunakuomba iwapo tumefanya haya ukatusamehe, na wacha neno lako lipate kuturudi asubuhi ya leo, ili tunapotoa, tunapopeana, tunapotafuta uso wako kwa vyovyote vile Mwenyezi Mungu, matendo yetu mema yakapate kuonekana na watu wapate kumtukuza Mungu. Ee Mungu wetu, na mkabidhi mtazamaji mikononi mwako anapoondoka na kuendelea na shughuli zake za siku hii ya leo. Mtangulie, muongoze, zidi kumbariki Mungu wetu. Unapomwonea mkumbushe Mwenyezi Mungu kukumbuka kutoa na hata kupeana na kuwafikia wengine ili upate kutukuka. Tubarikie biashara zetu Mwenyezi Mungu, tubarikie huduma zetu Mwenyezi Mungu, na wacha neno lako likatufaa siku hii ya leo katika hali zote. Tubariki na utuongoze, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia sisi sote kwa njia ambayo ni ya kufani kabisa, na neno hilo naamini ya kwamba limekuwa la msaada katika maisha yetu. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa Mungu, na neno hilo litatutia nguvu, na neno hilo litatuwezesha sisi hata kusonga na mbele. Na kushukuru kwa kuteua wakati wako, kwa kuwa umekuwa msaada sana katika familia yetu wana Undugu. Mwenyezi Mungu nakubariki, Mwenyezi Mungu nakutimizie maisha yako. Hadi hapo kesho majaliwa, kwa heri ya kuonana.